Mpira ulikuwa ni mzuri, mpira ulikuwa mzuri zaidi kwa sababu kwanza nilichowasifu Vital'O walikwenda kuwaheshimu Yanga, walikuwa nyuma ya mpira kwa idadi kubwa, kwa Yanga nao wakaenda kuwakabia juu. Hicho ndio kitu ambacho kimeenda kuwasaidia kwamba idadi kubwa ya magoli ilikuwa hakuna, lakini ukiangalia Yanga kidogo kulikuwa pressing yao ilikuwa inashindwa kwenda kuifungua ile ngome ya Vital'O, lakini yote kwa yote Yanga ni wakubwa, wameweza kuibuka na idadi hiyo ya magoli ambayo tumeshuhudia leo Yanga wakidondoshea Vital'O kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini ukiangalia uzuri wa Gamondi, ana vijana wengi ambao ana squad kubwa. Ukimwangalia mtu Clatous Chota Chama, mechi yake ambayo ya klabu bingwa, mimi ndo sehemu ambayo huwa anamfaidi sana Chama kwenye klabu bingwa, kwa sababu mpaka anaondoka Simba kuja Yanga alikuwa na namba nzuri sana alipokuwa Simba kwenye tournament za CAF. Angalia jinsi ambavyo anakwenda kutoa assist na anafunga goli. Jinsi gani unamuona kwamba ni mchezaji mkubwa anakwenda kuisaidia Dar es Salaam Young Africa ni pale ambapo watu bado wanafikiria kwamba leo Gamondi hawezi kumchezesha, lakini ana umuhimu wake kwenye mechi kama hizi. Yote kwa yote, Yanga kwenye mechi ya kwanza wakiwa ugenini wameshinda game hii, tunasubiri mechi inayokuja.
Eh bana, umemgusia Clatous Chota Chama kwa namna ambavyo umemtazama kwenye game ya hii leo. Watu wanasema sasa kasafisha nyota na ametakasika kuendelea na michuano ya klabu bingwa. Wewe unatazama vipi?
Mimi namuona ni mwendelezo ambao anaufanya kwa sababu consistency aliyokuwa nao Chama kwenye mashindano kimataifa kila Mtanzania anafahamu. Hili swala sio kwamba amelianza Yanga, ametoka Simba, alikuwa yeye ndio mfalme wa kuibeba Simba mabegani mwake. Kwa hiyo hicho anachokifanya ni consistency ambayo anaiendeleza ule ufalme uliosababisha Yanga wamtoe Simba kwenda Yanga, kwa sababu level yake ni ya kwenda kuisaidia Yanga kwenye mashindano kama haya. Na kitu ambacho amekifanya leo alideserve kuwa Yanga, ni kwa nini walimtoa Simba kumleta Yanga. Naam.
Kwa Prince Mpumelelo wanamuita mwana wa mfalme, anastahili sasa kuwa mfalme. Maana tunaona amekuwa akifanya maamuzi sahihi pale anapopata mpira mmoja tu wa mwisho kufanya good finishing.
Of course tunapomzungumzia yani, kwanza kabla ya mechi za klabu bingwa labda ligi kuanza, nilishawahi kuongea usajili waliofanya Yanga utakwenda kuwalipa kwenye engo zaidi ya 3 hadi 4, kwa sababu wachezaji ambao wameenda kuwasajili wana uzoefu na ligi yetu, pia hali ya hewa, kila kitu kilichokuwepo ndani ya ardhi ya Mama Samia. Kwa hiyo ina maana sasa nilichokuwa nimeongea kwamba Prince Mpumelelo alikuwa ndani ya Azam misimu 4. Kwa hiyo hali halisi ya Tanzania, hali ya hewa, chakula, uwiano au chemistry ya wachezaji tayari haikumsumbua kwenye kuingia, kwa sababu anafahamu wachezaji ambao walikuwa na kuungana nao ndani ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo moment zake, goli alilolipata ni pasi murua kabisa ya scream. Hata Jafet Mipango ile pasi nafikiri unaenda kuweza kuweka goli.
Kafunga.
Yep, kwa sababu unapigiwa na mtu pasi, mtu wa aina gani? Unapigiwa na pasa ambaye ana viwango. Chama Clatous amepiga pasi ile hata kama huna mazoezi, naamini leo unaenda kuweka kwenye kamba. Yote kwa yote, Prince Mpumelelo Dube ni bonge la striker. Yanga amelamba dume, na amelamba dume tu sio kwa maneno, kwa vitendo ambavyo anavyofanya tunaviona. Naam.
Umeshuhudia eneo la Yao Kouassi Attohoula leo lilikuwa limepata moja kati ya upinzani mkubwa zaidi. Nini umekibaini? Lakini kwa Nickson Kibabage kipi umekipata kwenye mchezo hii leo?
Of course kulikuwa kuna winga mmoja alikuwa ni mzuri sana, hata wana center back wao mzuri, wana vijana wazuri ambao wana speed, kwa sababu walikwenda kuweka money block kuwazuia Yanga kwenye zoni zao wasitembee Yanga, kwa sababu kocha alishawajua Yanga ni watu wa namna gani, amewafuatilia tokea Yanga wapo South Africa, wamekuja kucheza tamasha yao, wamecheza mechi kubwa ambao wamecheza na mtani wake Simba, si ndivyo? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wamekwenda kumachua kwamba Yanga ni timu namna gani, wana dominate sana. Hata ukiangalia hafu ya kwanza wamekwenda off time, nafikiri Yanga alikuwa na position nyingi sana ukizingatia na wapinzani Vital'O. Kwa hiyo Yanga walishindwa kwenda mapema kwenda kuwa place na kwenda kufungua zile nafasi, lakini kocha alikuja kumachua kumuingiza Pacome Zouzoua kwa sababu ni mtu ambaye ana spidi, anaweza kuwaingiza wapinzani, akamuingiza na Clement Mzize. Zile nafasi zikawa sasa wanaenda kuzitengeneza. Pressing yao waliokuwa wanafanyia hawa Vital'O wakaja wakawa wanafanya makosa madogo madogo kuweza kuwasababishia wachezaji wa Yanga kuweza kufunga zile nafasi ambazo zilikuwa wao ndio wanafanya makosa, kwa sababu ya press Yanga waliokuwa wanakwenda kuwapa ilikuwa ni lazima wafanye makosa, kama tulivyokuwa tunaona kule South Africa. Yanga huwa wanatumia sana press na kwenda kukukabia juu, wakikukabia juu wakitumia push lazima utafanya makosa, na hapo hapo ndo wanaenda kukuadhibu.
Uwepo wa Pacome, uwepo wa Clatous Chota Chama pamoja na Stefan Azizi umebadilisha vipi Young Africans kwenye kipindi cha pili kupata mabao ambayo hakupatikana kwenye kipindi cha kwanza?
Kama tunavyomjua Chama, Chama huwa ni mchezaji mzuri. Chama ni mchezaji mzuri, anafanya maamuzi kwa wakati sahihi, lakini sometimes anakuwa anatumia sekunde 5 mpaka 6. Kwa hiyo kwa timu ambayo inatengeneza pressure kwa mpinzani, hivyo ni vitu kidogo ambavyo vinaweza vikaleta shida. Kwa hiyo alivyoingia Pacome, Kidogo kuna vitu vikaenda kubadilika alivyotoka Max. Max kidogo leo alikuwa haiko kwenye performance nzuri ukimwangalia. Kwa hiyo alivyoingia Pacome kidogo alileta spirit nzuri, kwa sababu Pacome ana speed. Pacome anaweza kukaa na mpira, anaweza akawapangusa walinzi hata watatu hata wanne. Uwezo huo Pacome anao. Kwa hiyo speed aliyokuwa nayo Pacome sio kama anayokuwa na Chama, lakini viwango vinalingana. Kwa hiyo kila mchezaji Dar es Salaam Young Africans ana mahitaji yake kwenye timu. Yote kwa yote watu wamepata matokeo. Kikubwa ni kuangalia game inayokuja. Nafikiri Gamondi ataenda kuangalia makosa ambayo vijana wake wamefanya, ataenda kwenye kiwanja cha mazoezi ili kurudi na plan B ili kwenda kumaliza mchezo ili kuweza kusonga mbele kwenye hatua ya pili.
Kauli ya mashabiki wa Simba ambao wengi walikuwa wakisema wachezaji wa Yanga ni wazee, wamesajili wazee, sasa mnaifuta rasmi.
Penalty. Mimi naamini wanaoongea kwamba baadhi ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans ni wazee. Mimi siamini kama hilo kauli ni ya kweli, kwa sababu tunakwenda kuona kwamba wachezaji kama Chama alikuwepo Simba. Unaenda kumwambia nani? Pacome bado ana namba nzuri. Yote kwa yote mimi naamini Aziz Ki ni mchezaji mzuri ambaye anakwenda funga goli la 4 kwa njia ya penalty. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini wanaoongea lugha ya kwamba wachezaji wa Yanga ni wazee, siamini hicho kitu, lakini kikubwa tu ni kwamba huwa wana maneno ya ukoseji, hawaongei kwenye swala la kuongea mpira. Hata mimi hapa SAM Simba kuna baadhi ya mashabiki wananiambia mimi ni mamluki wa Yanga, lakini mimi naongea fact kwenye mpira. Anaonielewa atanielewa, ambaye atanitukana kwenye comment is okay. Mwenyezi Mungu ndo anajua ni kwa nini mimi naongea mpira. Ukiniuliza swali kuhusu Yanga nitakuuliza kuhusu Yanga, ukiniuliza swali la Simba nitakuelezea kuhusu Simba, ukiniuliza Azam the way nitaongea kuhusu Azam. Kwa hiyo kuna watu wanakuja kuniattack sana na kunijaji kwamba mimi ni shabiki wa Yanga lakini nimevishwa jezi ya Simba, lakini sio. Mimi nyinyi mnanifuata na ninaweza kuongea kile kitu kwa sababu mimi ni shabiki wa mpira, nimelipa kiingilio, naenda kuangalia mpira, kitu gani ambacho Yanga anakifanya, kitu gani ambacho Vital'O anakifanya, ili hata wewe ukiniita kwenye pressing na kunihoji kwenye interview nijibu kama kile kitu ambacho nimekiona. Kwa yote kwa yote mimi naamini Yanga wana kikosi bora sana ambacho kinaweza kwenda kufika mbali kwa hizi hatua ambazo Yanga.
Swali langu la mwisho, mnara wa 5G umegoma kupandishwa hapa Azam Complex.
Naam. Goli kwani Yanga ina maana hawahitaji idadi kubwa ya magoli kwa sababu sasa hivi ni goli 5, ni goli 4 ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi. Yote kwa yote mimi naamini kikubwa ni matokeo. Idadi kubwa, hakuna kocha ambaye anakwenda na vijana wake na squad kwenda uwanjani kuambia leo nahitaji goli 7. Sidhani kama kuna kocha huyo kwenye dunia sasa hivi. Anahitaji matokeo, timu icheze mpira kama yeye alivyoagiza vijana wake. Matokeo ya idadi kubwa ni kuingia kwenye mfumo tu. Ina maana timu itakapoingia kwenye mfumo basi itapigwa magoli mengi. Kwa hiyo mimi siamini kama kuna kocha anaweza akawatuma vijana leo nahitaji goli 7 na kweli kaenda kutokea, siamini hivyo.
Lakini kama walikuwa wanaonyesha 7 leo.
Na yule ni msemaji. Ukiongea kama ni msemaji, mimi naamini yule ana play part yake kama msemaji, na yeye huwa ananyongeza vitu ambavyo anavifanya nje ya pitch, lakini Gamondi ndo anawaagiza vijana wake nini wakakifanya ndani ya pitch. Yote kwa yote Yanga amepata matokeo. Haya mambo mengine kachumbari pilau, achana nayo. Timu kwanza ipate matokeo. Mimi naamini hicho ni kitu kizuri sana.
Umetisha. Wanangu.
Hamna.